Fumau, mimi nachokijua mpaka hivi sasa kuna songi tayari ushalitunga.
Naam.
Hebu tupe kidogo.
Mapema labda niseme tu hatujaua kwa risasi bali pira Maradona, tumewagongea pasi pira limenona nona, pole nyingi kwa asasi cha moto amekiona, moto ndo tushauwasha na hapa hauzimiki. Safi kabisa.
Pia
Fumau, ni kana kwamba Young Africans mmeanzia chini sana. Unakumbuka mara ya mwisho au msimu uliomalizika mlianza na goli nyingi nyingi dhidi ya Zalan pamoja na timu ambayo ilifuata, mlishindwa kufua dafu kwa Al Hilal.
Ndio.
Lakini kuanza na goli mbili hizi ni kana kwamba mnamisi kitu kwenye eneo la ushambuliaji au timu iko chini kwa ujumla.
Mimi naamini ni aina tu yenyewe ya mchezo ambao tumecheza nao na aina ya wapinzani. Mimi naweza kusema Zalan na hawa wameonyesha mchezo mzuri.
Yeah.
Ndio maana tumemheshimu mpinzani na wao wametuheshimu, wamekuja kutuonesha mchezo mzuri ambao umepatikana magoli finyu kabisa, japo mawili ni mengi kwa sababu wingi unaanza na mbili. Kwa hiyo magoli mengi tumeyapata, tunamshukuru Mungu. Inshallah tutajipanga mchezo wa marudiano nao tutapata magoli mengi zaidi ya mawili. Mwalimu ameona sehemu ambapo anapaswa kurekebisha, wachezaji wanaenda kuambiwa hapa na hapa ibidi mtumie hivi. Kwa hiyo tunaamini wataenda kufanya vizuri.
ni mchezaji gani leo amekufurahisha haswa katika mchezo?
Inakaba na kushambulia ni full back mtashi yao yao atohola ukipenda mwite jeshi. Ndo amenifurahisha.
Fundi sana.
Anajua yani
Bwana, ina maana kwenye ile namba ni tayari amepita huyo.
tayari panga pangua.
Panga pangua.
Mimi hapo ukiniambia kama mshabiki panga pangua nani yupo?
Yao yao.
Yao yao. Yani panga pangua yao yao yupo.
Of course golini hakuna ubishani, hakuna debate yoyote kuhusiana na Diarra. Kwenye safu ya ulinzi pale tunaona amerejea Dick baada ya mechi mbili tatu kukosekana hapa kati. Amerejea kwenye michuano ya kimataifa. Unaona nafasi nyingine ya Dick kurejesha namba yake ya uhakika au bado unaona anakaza kufanya mbele ya Bacca?
Diki hajanyimwa Diki hajanyimwa namba, ila ni quality tu, quality ya wachezaji ambao anao na anacheza nao na upinzani wa kugombea namba. Kwa hiyo ndio maana unamuona Diki anakaa nje. Si mchezaji mbaya. Unavyomuongelea Diki ni beki bora msimu uliopita wa NBC Premier League. Kwa hiyo lakini amekutana na mwenzie ambaye anampaka shikashi, na ndio inavyopaswa kwenye mpira, ili bwana Diki inuka usilale. Sio kisa umekuwa beki bora ndo ulale bwana. Kuna Ibrahim Bacca naye anatafuta beki bora msimu ukimalizika. Kwa hiyo ni ugomvi tu wa namba, ndio maana unamfanyia Diki anakaa nje. Lakini
Msimu wa kwanza bila Mayele, mna Musonda, Konkoni, mna Mzize, mnaiona nchi ya ahadi
inshallah tunaiona
kabisa
Mbona kama unajibu kama una uhakika hivi?
kabisa, mwendo ndo tumeuanza. Mimi najibu uhakika nao. Saona ya watu ola unapaka mzizo. Una
pale mbele pale mbele pale
una Konkoni. Si umeona Msonda ameshinda, una Stefani anawasaidia mbele, unataka nini?
ndio Stefani huyu ni watu wameanza maneno, si unajua kwamba au inawezekana namna gani vipi msimu ulioisha. Sasa hivi si anayo namba ya uhakika pale Toto Tundu, mmempeleka Azam FC, unaona nafasi ya uhakika kwa Azizi Stefani msimu huu?
Yeah, mimi namtabiria mazuri na namtabiria inshallah atakuwa MVP wa NBC Premier League msimu huu ambao ushaanza. Kwa hiyo Stefani amerenew kiwango na one of the best player, anaonyesha quality ambayo Young Africans wamepaswa kumsajili tangu, yani kwa nini Yanga walipeleka ile hela kumchukua Stefani, wameonesha na anaonesha quality yake kwamba mimi nilipaswa kuja kucheza Yanga na quality yangu ndio hii, na ameanza mdogo mdogo. Ameanza tangu Wananchi Day ile si alicheza, ameanza kuonesha mpaka kwenye ngao ya jamii mpaka anakuja hapa. Kwa hiyo naamini amerudisha kiwango chake na atacheza vizuri.
Mimi niache na shairi moja takatifu.
Mimi shairi ambalo naweza kukuacha labda ni kurudishie tu la ya Watohola.
Mbona yao yao?
Fundi ndo amenikosha. Mimi man of the match kwangu ndo yule. Anakaba na kushambulia ni full bank mtashi. Yao yao atohola ukipenda mwite jeshi. Safi kabisa.
Au sio?
Bwana, shukrani sana.
Shukrani.